Ndugu mtazamaji, na mpira sasa umekwisha kabisa na Yanga ameibuka kidedea kwa ushindi wa goli 2-0, na goli hizo zimebaki vile vile toka mwanzoni, hizo goli zilizofungwa na Dube pamoja na Pacome Zouzoua katika kipindi cha kwanza. Lakini Azam hakutaka kubaki mnyonge, naye aliweza kurudi kambani goli moja likifungwa na Lusajo Lukaga Mwaikenda. Goli hilo lilotolewa pasi na kiungo Faila Sufi kutoka kule Zanzibar, kutoka Marashi ya Pemba. Faila Sufi huyu nikimzungumzia Faila Sufi ni Faisal Salum Abdallah. Nipo na shabiki wa Yanga hapa pembeni yangu aweze kuniambia anajisikiaje, anazungumziaje haya matokeo ambayo ameyapata. Mambo vipi?
Poa.
Kama kawa.
Kama kawa.
Unaitwa nani?
Naitwa Sara.
Sara. Ehe, kuna ile tamthilia moja kwa inaitwa Sarafina. Vipi, umejisikiaje matokeo ya leo mliyopata, ni yamewaridhisha au hamkutarajia kupata matokeo ya design hiyo?
Nilitarajia tushinde, sio turudishiwe hata moja. Lakini kiasi nimeridhika.
Kiasi umeridhika. Wewe ulikuwa unatarajia goli ngapi labda?
5.
5? Azamu imekuwa mbovu hivyo mpaka muifunge 5?
Hamna, sio mbovu, lakini nilikuwa natarajia magoli 5.
Magoli 5. Lakini una nani kakufurahisha zaidi katika mchezo wa leo kuanzia mwanzo wa dakika ya kwanza mpaka dakika 90?
Max.
Max. Kwa nini Max?
Nampenda sana, napenda anapocheza, napenda uchezaji wake.
Basi ni Max tu peke yake kakupa burudani. Pacome.
Yeah, Pacome. Wachezaji wote.
Wote kiujumla ni wamekupa furaha.
Yeah.
Asante sana. Naam, dada yangu Sara hapa anasema amefurahi sana na amefurahishwa zaidi na Max na Pacome. Na nikwambie tu kwamba ulikuwa mchezo mzuri sana na nikupe hongera uendelee kufurahi zaidi na shangwe la leo la goli 2 japokuwa ulikuwa unahitaji 5.
Asante.
Haya tena.